Wangu, asubuhi ya leo Bwana ameweza kutuunganisha katika madhabahu ya online. Karibu sana msikilizaji wangu na asante kwa kuchagua kushiriki pamoja nasi. Tuombe ili tuweze na kuendelea. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu ni kwa ajili ya siku ya leo ambaye Mungu umeweza kutuunganisha pamoja na msikilizaji wangu. Bwana Jehova, unaponibariki, bariki na hata msikilizaji wangu. Asante Mungu ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, utuongoze na tamati, tutakushukuru Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Asante sana msikilizaji wangu. Siku ya leo tutaka tujifunze kuhusu kukutana na Yesu. Kukutana na Yesu. Somo letu litapatikana katika kitabu cha Marko 5 mstari wa kwanza hadi 16. Mark chapter 5 verse 1 through verse 16. Marko 5 1 hadi 16. Msikilizaji wangu, utafungua Biblia yako kisha tutasoma kwa pamoja tuweze na kujua ni nini kiliendelea katika mstari huu. 5:1 hadi 16 nitalisoma. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. 5. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio kumsujudia. 7. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. 9. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. 10. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi kengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. 14. Wachungaji wao wakakimbia wakieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu. Wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameuona walioeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Asante sana msikilizaji wangu. Hili ni neno ambalo lilifanyika wakati wa Yesu alipokuwa katika ulimwengu akihubiri neno takatifu. Na Biblia inasema kwamba walipofika katika sehemu hii, kuna mtu ambaye alikuwa amepakawa na mapepo. Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa amejawa na mapepo na alikuwa anaishi makaburini. Na mapepo alitesa huyu mtu sana. Na Biblia inasema kwamba watu walimwonea huruma. Zaidi, kabla watu hawajamwonea huruma, wazazi wake walimwonea huruma nyingi sana. Mandugu zake na madada zake walimwonea huruma nyingi sana. Na wakatamani ndugu yao, wakatamani mtoto wao atoke kule kwenye makaburi. Na Biblia inasema kwamba walijaribu kumsaidia, wakamfunga kwa minyororo, wakamfunga kwa pingu ili aweze na kutulia pale nyumbani. Lakini Biblia inasema kwamba huyu mtu alivikata nyororo pamoja na pingu ambazo zilikuwa ni ya chuma. Hii inamaanisha ya kwamba jinsi huyo kijana aliteseka na mapepo wengi katika maisha yake. Watu walitamani kumwokoa. Wazazi wake walitamani huyu mtoto awe kama watoto wengine.
Watoto wengine wakienda shuleni, huyu ni mtu ambaye amekuwa akikaa makaburini. Wakati watu wanaenda kazini, huyu ni mtu ambaye anakaa makaburini. Tazama msikilizaji wangu, Biblia inasema usiku na mchana aliishi makaburini. Mchana watu wakienda mashughuli, huyu ako kwenye makaburi. Usiku watu kwenda kulala, huyu mtu ako makaburini. Tazama msikilizaji wangu, huyu ni mtu ambaye wakati wa mvua ako kwenye makaburi, wakati wa jua ako kwa makaburi, wakati wa upepo ako kwa makaburi. Haikuwa inajalisha climate yote, yeye aliishi makaburini. Na Biblia inasema kwamba watu wakienda kufanya shughuli na kazi zao, kasi kubwa ya huyu mtu alikuwa anajikatakata na mawe, jinsi Biblia imesema. Na kando na kujikatakata na mawe, amekuwa akipiga kelele kule makaburini. Huyu ni mtu ambaye aliteseka sana. Yeye haja yake ni kuona damu ya mwili wake ikitoka. Alijikatakata bila mavazi yote. Alikuwa uchi wa unyama. Huyu ni mtu ambaye aliteseka makaburini. Wasasi wakaomboleza, watu wakaomboleza, wakitaka kumsaidia. Biblia inasema kwamba hakuna mtu ambaye angekuwa na uwezo ya kumsaidia. Je, ni nani angemsaidia huyu mtu? Tunaongea kuhusu kukutana na Yesu. Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa akihubiri Injili, akielekea katika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipofika mji huu, huyu mtu akamwona Yesu kwa umbali, akamkimbilia Yesu na akasema, Yesu mwana wa Mungu, una nini nami? Naomba usinitese. Ni kwa sababu Yesu alikuwa amesema, hey, mapepo ondokeni mtu huyu. Mapepo ambaye ilikuwa ndani ya huyu mtu wakasungumza kutumia kinywa cha huyu mtu ya kwamba Bwana Yesu usitutese. Yesu akawaamuru mapepo hao watelemke kwenye nguruwe ambazo zilikuwa malishoni. Biblia inasema ya kwamba nguruwe yapata 2,000 wakaingiwa na mapepo na mwisho wakatelemka kule bondeni na mwisho wakaingia baharini, wote wakafa. Biblia inasema ya kwamba hawa manguruwe 2,000 walikufa wote. Nataka nikuambie msikilizaji wangu, Yesu alidhamini huyu mtu kuliko nguruwe 2,000. Huyu mtu ni wa dhamana kwa Yesu Kristo. Nataka nikuambie hata wewe kwa Yesu ni wa dhamana. Yesu anakudhamini kuliko chochote. Wewe ni wa dhamana katika mbele ya Yesu Kristo. Na Yesu anahitaji aweze na kukukomboa. Yesu anahitaji ukombozi kwako wewe. Kwa hivyo unaweza kukombolewa. Haijalishi ni nini litapotea katika maisha. Kenye inajalisha ni kwamba sisi tuweze na kukutana na Yesu. Watu wenye nguruwe walipoona ya kwamba nguruwe 2,000 wamekufa, wale ambaye ni wachungaji wakakimbia kueleza kila ambacho kimeendelea. Wenye nguruwe walipofika wakapata yule kijana amevaa mavazi vizuri na mwisho ako kwenye akili yake vizuri. Na walipomwona, badala ya kufurahi, wakaambia Yesu, ondoka. Ni kwa sababu wameona Yesu ameokoa kijana mtu mmoja, lakini nguruwe 2,000 wamekufa. Nataka nikuambie msikilizaji wangu ya kwamba watu wanadhamini vitu, lakini Yesu anakudhamini. Wewe ni wa dhamana kuliko nguruwe 2,000. Wewe ni wa dhamana kuliko kazi yako ambao unafanya. Wewe ni wa dhamana kuliko pesa zako ambazo uko nazo. Wewe ni wa dhamana kuliko mali ambayo uko nayo. Kwa Yesu Kristo anakuhitaji wewe. Nataka nikuambie siku ya leo tunajifunza kuhusu kukutana na Yesu. Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu ambaye angeokoa kijana huyu, lakini walipokutana na Yesu, maisha ya kijana huyu ilibadilika. Nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba unapokutana na Yesu, mwenendo wako inabadilika.
Msikilizaji wangu, ukitaka kubadilisha mwenendo wako, kutana na Yesu. Ukitaka kubadilisha na hata tabia yako, kutana na Yesu. Tabia haiwezi kubadilika pasipo kukutana na Yesu. Yesu ana uwezo ya kubadilisha mwenendo na tabia. Na pia ukitaka kubadilisha lugha na usemi, kutana na Yesu Kristo. Yesu ana uwezo ya kubadilisha lugha yetu, ana uwezo ya kubadilisha usemi wetu. Ukitaka kubadilisha maisha yako, maisha iwe tofauti, kutana na Yesu Kristo. Huyu kijana alipokutana na Yesu, msikilizaji wangu, mambo yalibadilika. Na hata akili ya huyu kijana ikabadilika, na yeye akakombolewa kutoka kupiga kelele makaburini, akatangaza habari ya Yesu. Unapoendelea kusoma hiyo mstari, hakika utajua ya kwamba huyu kijana alihubiri Injili, habari njema ya Yesu Kristo. Nataka nikwambie msikilizaji wangu ya kwamba unapokutana na Yesu mambo yanabadilika. Hata nyumba yetu ukitaka kubadilisha, kutana na Yesu. Watoto wanabadilika wakati tunakutana na Yesu. Mume wako anabadilika unapokutana na Yesu. Mke wako anabadilika wakati unapokutana na Yesu. Na hata kijiji kwa uzima inabadilika wakati wewe unakutana na Yesu. Ni bora kukutana na Yesu. Msikilizaji wangu, watu wanatafuta kukutana na MCA, watu wanatafuta kukutana na senators, watu wanatafuta kukutana na governor, watu wanatafuta kukutana na deputy president, watu wanatafuta kukutana na president. But siku ya leo nataka nikuambie, hiyo ni sawa, lakini ni ya dhamana kukutana na Yesu Kristo. Msikilizaji wangu, siku ya leo ombi yangu ni kwamba sisi zote tutafute huyu Yesu. Biblia inasema ya kwamba huyu kijana alipomwona Yesu kwa umbali, akamkimbilia Yesu. Hata na wewe kimbilia Yesu. Siku ya leo tafuta Yesu, na ukimtafuta Yesu hakika utabarikiwa. Asante sana, Mungu akubariki na kuinue unapomtafuta Yesu. Ukikutana na Yesu siku ya leo, mambo yanabadilika. Mungu akubariki na kuonekanie. Katika matoleo yetu kuna namba katika screen. Bwana akunemeshe uweze na kutoa sadaka zako. Asante ni kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakitoa. Bwana wanemeshe, na pia siku ya leo utakapotoa Bwana atakubariki. Na pia ukiwa na hoja ya maombi, kuna namba pia katika screen. Piga hiyo namba na ama utume ujumbe mfupi, nitaweza kuomba pamoja na wewe. Asante sana msikilizaji wangu, Mungu akubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante ni kwa ajili ya msikilizaji wangu. Wacha Yesu awe na moyo wa kukutafuta, mkutane pamoja na yeye Bwana Yesu, ili maisha yake yaweze na kubadilika. Yale ambayo anajitakia katika maisha yake, kutana naye Yesu kwa njia ya kipekee. Utubariki na utulinde, utuongoze Bwana Jehova. Tutakapokutana kanisani Bwana Jehova, tutashukuru uwepo wako, maana twaomba kwa jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Mungu akubariki. Ninakuacha na wimbo huu unapoendelea. Bwana awe pamoja nanyi. Kutana na Yesu. Asante sana.
Hey, Yahweh, we ni yote kwangu. Hey, Yahweh, ningekuwa wapi? Oh. Hey, Yahweh, we ni yote kwangu. Hey, Yahweh, ningekuwa twende Yahweh, mwambie we ni yote
Nitapenda kila mmoja aimbe hii nyimbo, amwambie Bwana, wewe ndio yote kwangu,
mimi, we ni yote,
bila wewe ningelikuwa wapi Bwana?